Katika eneo la Kariobangi, kaunti ya Machakos, ambapo viongozi wa kidini chini ya mwavuli wa UCA waliweka bayana matakwa yao.
So we are saying we have to change that, and we need the pastors to be involved in the development of their communities, to be involved in the development of the society, because we are the people who will be preaching the gospel without a sack, without payslip, and we have never gone on strike.
Viongozi hao wanasema kwa muda mwingi wamekuwa wakitengwa na sasa wanaitaka serikali kuwajumuisha katika nyadhifa tofauti zikiwemo wanachama katika kamati mbalimbali za bunge.
We have realized that the pastor is the person who has been ignored most by the people, beginning from the immediate society and communities around. It is very hard for the members of the county assembly even to have the pastor sit in a board, sit in a committee. Actually, they can allow somebody who is not even learned to be in the committee to decide about the development of that area, ignoring the pastor who has been praying for the same area all through. And when there are problems, all those members come to the pastor.
Wanaitaka serikali kuwajumuisha katika mpango wa bima ya matibabu ya kitaifa NHIF.
Pastors are not many, like 100,000 pastors. Na tunalipa taxes, na watu wetu wanalipa taxes. To just include them so that they are also covered. They are also covered because sometimes we have pastors passing on and there is nothing left in their families. And burying them becomes hard. Pastors going to the hospitals and raising money for the hospital bill becomes hard.
Naye mwaniaji wa kiti cha useneta kaunti ya Machakos Agnes Kavindu amewahakikishia viongozi hao kuwa iwapo atachaguliwa seneta, basi lalama za viongozi hao zitazikwa katika kaburi la sahau.
I'm not saying that the church has not been supportive to the government, but I'm saying we need to be more closer to the government than we've been.
Kavindu anasema kupitia kwake kauli ya viongozi wa kidini iliweza kutambuliwa katika ripoti ya BBI na kuwa yuko tayari kuwatetea hata akichaguliwa seneta.
I know many of us politicians go into politics and forget their promises. I'm here mandated by God to do His will. And let me tell you the truth. I'll make a difference in this nation.
Kavindu alikuwa ameandamana na mbunge wa Mavoko Patrick Makau na viongozi wengine, wote wakitoa changamoto kwa kanisa kusimama kidete, kujitokeza na kukariri lalama zao kwa uwazi ndiposa wasikizwe.
We need now to tell them, you don't have to be a president, so people should fight for you to be president. You don't have to be a leader so that people who are running on your ticket wins. Sometimes, no one's in because God's timing is the best.
Viongozi hao aidha wametolea mfano wa chaguzi ndogo Alhamisi wiki hii, wote wakikashifu wale waliokuwa wakitumia pesa kuwanasa wapiga kura, wakisema sera ndio inafaa kutumika kushinda kura.
I'm appealing to the people in Machakos that we will not see any violence in Machakos come 2018, come 18th of March.